Mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Tupa uzima, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ametenda mema,
Ametenda mema.
ametenda mema,
Ametenda mema.
ametubariki,
Ametenda mema.
ametuinua,
Ametenda mema.
ametufariji,
Ametenda mema.
ametubariki,
Ametenda mema.
atujali,
Ametenda mema.
atulinda,
Ametenda mema.
atuponya.
Ametenda mema.
Wapi vigelegele kwa Bwana Yesu? Sifa ni zako Bwana mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Baba, sifa ni zako Yesu wa mbinguni, uinuliwe Bwana wa mabwana. Imba.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Baba, uinuliwe Bwana wa mabwana, uabudiwe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya.
Neno lenye uzima.
Neno nalipenda neno lenye uzima.
O neno, nalipenda neno lenye uzima.
Neno nalipenda neno lenye uzima.
O neno la Yesu, nalipenda neno lenye uzima.
Neno nalipenda neno lenye uzima.
Haleluya.
Haleluya.
Wacha tuombe ni kwa ajili ya neno. Bwana Yesu uliye juu mbinguni, unayetawala mbinguni na hata duniani, tunakuja mbele zako, ni wakati wa neno lako Bwana. Tizama, sisi ni wanadamu tudhaifu, tuwanyonge machoni pako Yesu, tunahitaji neema yako tukaweze kuyatenda haya. Baba, tujaze nguvu zako, wacha uwepo wako Baba ukamiminike mahali hapa. Yale nitakayonena yasiyo ya akili zangu, bali ikawe ni wewe Roho unayenena na kila nafsi iliyofika mahali hapa. Zingira kila mmoja na ukuta wa moto. Ninachokataa ni confusion na kila roho za yule mwovu shetani. Ninasambaratisha na kunyamazisha katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila madhabahu za giza tunanyamazisha, nguvu za wachawi na waganga tunanyamazisha, nguvu za Illuminati na Freemason tunanyamazisha katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jeshi la kuzimu tunalinyamazisha, tunalishika mateka na kulishusha kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu.
Wacha Bwana ukaeke mlinzi katika kinywa changu, na ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mrs. JR Monyo, nimeokoka na ninampenda Yesu. Mimi ni mama na ninatawaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaye mtawala wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tuko na mama mchungaji, mama Pastor Judith Ongoro. Tumetembea nao katika uwepo wa wachungaji. Tuko na Pastor Mama Masabo wako hapa. Na mnaweza kupunga mikono ni kwa ajili ya wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa ndio tunao wanaotuongoza mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuko chini ya mtumishi Charles Ongoro. Leo ni ibada ya kutoa mtoto, na ibada hii haingefanyika kama hankungekuwa na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wamehusika wawili hapa ndiposa mtoto huyu aweze kufanya nini? Kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ni siku ya wamama.
Ya wamama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ni siku ya kina nani?
Kina mama.
Ya wamama. Manake pasipo mama mtoto hawezi kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi kama wewe ni mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninatuma neno machache. Nataka tuangalie mama mmoja ambaye ametajwa hapa akiwa mama mwenye akili na mwenye uso mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natumai sisi tuna neema kwa sababu Tumezaliwa wa pekee, kila mtu ameumbwa kivyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ni mzuri kwa yule wake ambaye anayempenda.
Anayempenda.
Wewe unaweza kuona mwenzako labda ana jicho kombo kombo, ana mdomo wa kombo, ako vingine, lakini kunaye anayempenda. Bwana Yesu asifiwe.
Mpenda. Amina.
Ukiangalia hata wale ambao huwa maybe wamezaliwa na upungufu katika miili yao, lakini utapata ni mama na amezaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu amepatia kila mama neema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza 25. Tutaanzia hapo tu mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mtu akusoma ama nitasoma mwenyewe?
Samueli wa kwanza ngapi?
Samueli wa kwanza 25 kuanzia 2. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 5,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso. Bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaangalia huyu mama hapa ambaye aliyetajwa, ambaye alikuwa mke wa Nabali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu mama anaambiwa alikuwa mwenye akili, mwenye uso mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mume wake unasikia ametajwa mtu mwenye hana adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wamama wanapitia changamoto nyingi, wamama wanapitia hali ngumu. Laiti mtu angetembea kwa kila nyumba aone yale yako ndani, ndo utajua kweli kuna watu wanapitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapomwona mama pale nje, ajabu mama ni kiumbe cha pekee. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa anapitia changamoto nyingi, lakini ukimwona pale njiani anajikaza roho, anatembea akijua kuna watu wananitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ana watoto ambao wanamtegemea. Angalia mume wake ameambiwa alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, lakini alikuwa hana adabu. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi wamama ambao tuko tumemjua Yesu, ninaamini ambaye ameokoka na kumjua huyu Yesu ni mama mwenye akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama wa kuunganisha nyumba yake, ni mama wa kujenga nyumba yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa huyu mama ameambiwa ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni mama wa vipi ukiwa pale nyumbani? Je, una akili? Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu Abigaili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mume wako ako vipi, je, wewe una akili? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ninaamini kwamba mama yeyote aliyempokea Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo hekima. Kwa hivyo unapompokea Yesu, ninajua tuna wamama wenye akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tena wazuri, manake sijaona mama yeyote, si tumebarikiwa. Manake nikiona mama wote hapa sura zinang'arang'ara, si ndio?
Amina.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo inamaanisha nini? Ni wewe mama uchukue jukumu kama mama kwa nyumba yako, usimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usimame kama mama. Hivi sasa maisha ni magumu, kumekuwa kugumu. Ni wewe mama umshike mzee wako mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana ukisema utaachia mzee kila kitu, naona kutakuwa sasa hakutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wamekuwa wanataka kwenda shule, wanataka kuvaa, wanataka mahitaji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukuwe mama mwenye akili ili kwamba familia yako ionekane ikiwa katika njia ya sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuangalie 14, sitaki kwenda sana. Naomba tu uende usome hayo maandiko yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndio utapata ujumbe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kijana mmoja alimpasha habari Abigaili mkeo Nabali, kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akamtukana.
Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote. Wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwapo mavueni, watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana. Wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayoyatenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tizama, Abigaili alikuwa na mwanaume ambaye hana adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameenda akatenda mambo yasiyofaa, akamtukana mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amekusudiwa mabaya yeye na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, mume wako ametoka, labda ameenda akaiba kule nje, labda amechukua loni, wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vitu vinakuja kubebwa kwa nyumba, manake sasa hivyo ndo kunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe mama utafanya nini ukisikia hali ile? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utachukua jukumu gani? Ama ameonekana akikosa adabu huko nje, umeletewa habari na ujue anakuja kupigwa, atandikwe, labda auawe. Bwana Yesu asifiwe. Mama utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe sasa usimame na huyu Yesu wako, umuite Yesu na utafute suluhisho la kusuluhisha lile jambo la mume wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake hutakubali uone mume wako anapigwa. Manake akipigwa ni kama ni wewe umepigwa. Ataugua hapo wiki nzima ukimuuguza. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndo anatafutia wapi? Anatafutia watoto. Kwa hivyo ni mama yani ukuwe mwenye akili, ujue sasa jambo hili nitalisuluhisha vipi. Umuite Yesu, manake Yesu atakupa nini? Atakupa hekima ya kusuluhisha lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizi shida ambazo tunazozipitia, changamoto tu za maisha. Unapata mzee ametoka, ameona ai, hapa nimefika mwisho, nikimwelezea yule mke wangu hata nielewa. Sasa wacha nifanye nini? Nichukue loan. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nichukue nini? Nende nikope mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inabidi yule baba anajificha ficha pale, anajificha, hakuambii ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ni wewe mama umuite Yesu, ujue vile utakavyomsaidia mume wako kusuluhisha lile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikiwa amekuwa muwazi kwako, ujue vile utakavyofanya nini, utakavyomsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuangalie hapo chini vile Abigaili alifanya. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba 2 vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivi juu ya punda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akawaambia vijana wake, haya, tanguleni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hawakutambua, hakumwambia mumewe Nabali. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye stara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili. Naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyo nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote na mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja, hata kapo pambazuka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mfalme aliyenuia kumwangamiza Nabali na chote ambacho alikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu alitendewa wema na yule mfalme, lakini hakujua hata ule wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye akatenda yaliyo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mfalme akaamua sasa anaenda kumwangamiza. Labda umepangiwa wewe sasa kwa sababu ya lile jambo, labda mume wako amekosea kule kazini, afutwe kazi, Hata labda amepewa nyumba ya kazini. Kuna watu wakiwa makazini wanapewa gari, anapewa nyumba, anapokonywa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mshasikia watu wakifungiwa kama Pastor Ezekiel juzi amefungiwa mpaka akaunti zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, afungiwe kila kitu kwa sababu ya lile kosa lake, ni nani ataumia wapendwa? Ni mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Abigaili alikuwa mwenye akili. Akaona kusuluhisha hili jambo, alichukua baadhi ya vitu akasema sasa naenda kukutana na nani? Na yule mfalme. Akaenda akaongea na mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akampatia vile vitu, akamwambia achana na huyu mume wangu, hana akili. Na unachokukusudia kumuua, ile damu usije ukadaiwa damu mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo akamsaidia mfalme, hakumuua mume wake kwa ajili ya hekima ya akili nzuri ambayo imetajwa alikuwa nayo huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwanake hakuuawa na akasuluhisha ile shida ambayo ilikuwa na yule mfalme na nani? Na mume wake. Akaponesha ndoa yake, watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini cha ajabu ni kwamba ukiendelea hapo chini, yule mama alipofanya vile, Mungu mwenyewe alifanya nini? Alilipiza kisasi. Kwa sababu alikuwa amepewa mwanamke mwenye hekima, lakini labda hakujali, hakutaka kujua amepewa mwanamke wa aina gani. Unaweza kuishi na mume unafanya bidii, lakini hajui amepewa nini na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akawa anakudharau, anakufanyia vituko hapo kwa nyumba, yeye hakusikizi, yeye yuko vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama, simama na huyu Yesu, mwite Yesu kwa ile ndoa. Hata kama umedharauliwa ukaonekana huna maana, usife moyo, jua kwamba niko na Yesu na nina akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu unaweza pitishwa changamoto, mtu anajua wewe unategemea yeye, anatoka hakuachia hata pesa kwa nyumba, watoto utawalisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mama, usikose akili, kuwa na kazi yako ya kando, kuwa na shughuli zako za kando, hali yako ya nyumbani isijulikane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukafinika nini? Ukafinika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo mwisho Nabali Mungu alimchukua. Bwana Yesu asifiwe. Alifariki yule mume. Lakini alipofariki Abigaili alipata kibali mbele za Mungu. Ile hekima ambayo aliyoitumia pale, yule mfalme alikumbuka ile hekima na akamua nani? Akamua Abigaili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama, ukiondokewa na mzee wako, muite Yesu, jitie nguvu katika Bwana, si mwisho wa maisha. Bwana atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati wa Bwana.
Amina.
Usiangalie wengine ukaanza kusema kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini mimi sijapata mtoto? Kwa nini mimi sina kazi? Kwa nini mimi ninapitia hali ngumu? Hapana, wakati wa Bwana unakuja. Zidi kunyenyekea, zidi kuitenda iliyo haki ya Mungu, simama na Mungu na yeye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kuacha kamwe. Kwa ile akili na uzuri ambao uko nao, Yesu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kulipiza kisasi.
Amina.
Naona wamama, mtu anachemsha maji anamwagilia bwanake, anachukua sumu anamwekea mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usife moyo wala usilipize kisasi kwa mume wako, ukamnyima chakula, ukakosa kumtendea kile anachostahili kumtendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpe haki zake, mtendee kile utakachomtendea. Vile vile unafanya kama vile mama aliye na akili. Na ipo siku Yesu atakutana na nani? Na huyo mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huenda yule Nabali wa kitambo akafariki, akawa Nabali mpya mwenye. Mnaambiwa Nabali alikuwa na mali. Sasa yule Nabali mkaidi, labda mume wako ni mkaidi, ule ukaidi ukafa, ule madharau yakaondoka, akawa kiumbe kipya, ukaishi na amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usife moyo mpendwa, katika changamoto unayopitia, jitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Methali 7. Methali 7:7.
Wapatia mfano wa mambo ambayo hutokea huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Methali 7:7 kuanzia hapo 7. Nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu na moyo, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe ya kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni kijana ambaye pia hana akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kuwa uko na mtu kwa nyumba unamtendea yote, lakini yani kuna mtu pale nje anamuotea. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kazi yake ile. Kwa hivyo sasa ni wewe mama usimame kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wa kutoka atatoka tu. Hata ukamzuia kama yeye wa kutoka atatoka tu. Lakini wewe mama mwenye hekima utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usilipize kisasi. Endelea kulitenda lile ambalo ulikuwa kubali. Usikubali kuingia kwa ndoa. Ehe, wewe simama kwa nini? Kwa zamu yako. Fua nguo zake, pika chakula vizuri, fanya kile kinachostahili kama mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ataenda na atarudi wapi? Atarudi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kumwombea Mungu amlinde na wewe omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu maombi yako yatamshikilia yule mzee. Maombi yako yatamlinda yule mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kila mama asimame kwa zamu kwa ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usimame kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mzee wako, na zaidi kwa ajili ya watoto wako. Maana watoto wanatuangalia sisi, ndo tunakaa na watoto sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo simama kama mama mwenye akili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simbarikiwe na hayo machache.
Amina.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Piga makofi mazuri kwa Yesu, maana aliyotenda ni makuu ya ajabu mahali hapa.
Nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Namuinua. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Mwema.
Yesu ni mwema, Yesu.
Wokovu wako.
Yesu.
Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema, Yesu.
Piga shangwe na Yesu tayanje, haleluya.
Tayanje, Yesu tayanje. Tayanje, Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Baba tayanje, Yesu tayanje, haleluya.
Tayanje, Yesu tayanje. Tayanje, Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Baba bilira banje, Yesu bilira banje, haleluya.
Mwana wanje, Yesu mwana wanje. Mwana wanje, Yesu mwana wanje. Yesu mwana wa Nyasaye mwana wanje.
Baba bilira banje, Yesu bilira banje, haleluya.
Mwana wanje, Yesu mwana wanje. Mwana wanje, Yesu mwana wanje. Yesu mwana wa Nyasaye.
Piga makofi yako, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ni wara dona banywani la mani wara nono. Ni wara nona banywani la mani wara nono. Ani wara nono. Ani wara nono. Ani wara nona banywani la mani wara nono. Ani wara nona banywani la mani wara nono. Ani wara nono. Ani wara nono.
Kiasi.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Kweli wabariki Baba,
Wabariki Bwana,
Yesu wabariki Baba,
wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana.
haleluya, Baba una nguvu,
Una nguvu Bwana,
una
nguvu,
una nguvu Bwana, Baba
una nguvu,
una nguvu Bwana, kweli
una nguvu, una nguvu. Anza kutamka jambo kwa ajili ya mtoto Angela, mwambie Yesu amlinde, ampiganie, hata ikifika Jumapili anapopelekwa kanisani, Yesu amtangulie mahali pa.
Asante kwa ajili ya mkono wako Baba yangu, unaweza, unastahili.